Sababu vijana wetu, ngoja,
La kwanza ni la kwanza ni uhalifu, na huu uhalifu unatokana oh.
uhalifu na kutokuwa na kazi, ushanipata. Lakini hata mimi nasema hata kama huna kazi, kuambia ufanye uhalifu, ukae uombe kwa Mungu, ufanye ibada, kumbe utafute kazi. Toka useme ukipata haya, ukikosa shukuru, lakini kuambia ukae mtihani, ushike mtu upige mtu panga, hiyo si sawa.
Ndio maana wale wanakuita mzee wa busara vijana wenzangu. Alafu ya pili?
La pili, watoto wamesoma, ushaona bana, wamesoma, lakini tafuta pesa hizi hakuna za kusema mimi, japokuwa hapa hakuna kazi kufanya hii mambo ya kutoka kwenda nje, passport, ambapo hili ilikuwa takana yule mbunge wa pale awatengezee kama watu watano mwaka huu mwingine kufanya.